Na mtazamaji, karibu tena, unatazama taarifa za leo mashinani na tunaingia katika sehemu yetu ya kila Ijumaa, matukio ya wiki. Kama nilivyokujuzeni studioni, niko na wachangiaji wangu Sami Muraya ambaye ni mwanahabari wa muda mwingi na vilevile ndiye meneja wa mipango wa Voice for Women and Girls Rights. Tuko naye vilevile Eunice Lumallas ambaye ni wakili, mwanasheria na vilevile mchambuzi wa masuala ya uongozi na siasa. Hata wewe mitandaoni changia, utuambie una hisia zipi kuhusiana na matukio ya juma hili nchini Kenya. Moja kwa moja tuangalie swala la BBI. Tayari kufikia sasa kaunti 11 zimepitisha mswada huu. Tumesikia kina mama na vilevile wananchi wengine kutoka Mlima Kenya wanasema hisia wanazo, lakini wana hofu haziwekwi katika ule mdahalo, unapitishwa tu. Mawakili ama wawakilishi wadi 114 jana wote Nairobi walisema ndio. Lumallas, unasemaje hisia zako kuhusiana na mchakato huu unavyokwenda?
Kulingana na vile mchakato wa BBI unavyokwenda, maoni yangu ni ya kwamba kufuatana na vile kaunti kadhaa wa kadha 12 mpaka sasa imepitiza BBI, ni kwamba wakilishi wa wananchi mashinani wameamua kwa wengi wao ya kwamba BBI inafaa ipitizwe. Lakini hata wakipitiza BBI lazima waelewe ya kwamba hao ni wawakilishi wa wananchi. Kwa hivyo lazima wapitize BBI kufuatana na vile sheria inafaa kupitizwa kwenye bunge. Wanafaa kuongelesha wananchi, kuchukua
Maoni yao
maoni ya wananchi, alafu wapitize BBI, alafu sasa iendelee mbele kwa hiyo mikakato ambayo inafaa ifuatiliwe kupitiza hiyo sheria. Kwa hivyo BBI inasonga mbele tu.
Inasonga mbele tu vile inavyosonga, lakini Eunice, wewe ni mwanasheria na yote yanayofanywa ni kupitia sheria. Kuna kule kuhusisha umma, public participation ambayo inafanyika. Je, unahisi kwamba ina manufaa yote? Maana hatuja kulingana, kwa mfano wakazi wa Taita Taveta ni kama hao wanayo wanayotaka, wengine wa upande wa Mlima Kenya wakasema sisi hatuoni kama iko sawa, lakini twajua tu itapitishwa kisheria. Je, unaona public participation inafuatwa vilivyo?
BBI inaweza kuwa ina vitu mzuri sana na inaweza kuwa ni mjadala ambao una manufaa kwa wananchi, lakini cha muhimu ni tusaidie wananchi kuelewa yale ambayo yako kwenye mjadala wa BBI. Kwa hivyo wakati huu inafaa kukuwe na watu wanaenda nje kuongelesha wananchi, kuwaelimisha juu ya BBI, kwa sababu yenyewe sasa iko mjadala bungeni, mashinani kote. Na swala la public participation kwa Kiswahili kuensure kuona ya kwamba wananchi, kila mtu anaelewa na anapeana maoni yake kwa mijadala ni muhimu sana. Katika sheria ya Kenya iko pale kwa constitution, kwa katiba yetu, na ukiona koti imetoa kesi nyingi ambazo zinaonyesha kwamba lazima kukuwe na uhusiano wa wananchi na kuwaelimisha kwa mijadala yote ambayo inaendelea. Kwa hivyo hata hii ya BBI kuna kesi kotini, na ukiona vile kesi yenyewe imeenda na vile koti imesema ndio lazima hiyo process, huo mwendo uendelee hivyo, lakini lazima kama hawatafuata mikakati ambayo iko pale ambavyo inafaa sheria ipitizwe, kama public participation hiyo kuhusisha wananchi, inaweza kushindwa pale mbele.
Kwa hivyo wewe kama wakili mnawasubiri kotini, sawa, shikilia hapo hapo. Muraya, unahisi vipi wewe? Unaona kunaweza kuwa na hatua ya kwamba mmepitisha, lakini sisi tulikataa kama wananchi, hamkutusikiza, hatutaki. Unaonaje haswa mfumo unavyokwenda? Je, matakwa ya wananchi yanafuatiliwa wakati wa kupiga kura katika mabunge ya kaunti?
Nitaanza na taarifa ambayo ilikuwa pale awali. Kuna mwananchi ambaye alizungumza, na alipozungumza kuna swala ambalo aliligusia, na swala lenyewe lilikuwa kuhusiana na mbona saa hii ndio tunasikia serikali imeamua kuwapa ma MCA ama wawakilishi wa wodi, ndio saa hii ndio wameamua kuwapa loans za kununua magari. Na ndio maanake unaona kwa sasa Tunaanza kuona county assemblies zote ni kama zitapitisha mswada huu. Swala la pili, Lofty, ni kuwa ukiangalia mafunzo ambayo yanazungumziwa, na nimependa vile wakili amezungumzia swala la public participation, inafanyika wapi? Na hawa wawakilishi wa wodi ambao wanapitisha mfumo huu wa BBI, hawa wenyewe wanaielewa BBI ama wanaipitisha tu kutokana na yale mambo ambayo wameambiwa? Hii BBI imekuwa na usiri mwingi sana, imekuwa hata ukiangalia vile mazungumzo yake yalivyoanza, vile amekuwa yakiendelea, kuna watu wengi sana ambao wamekuwa wakisema kwamba hawakufahamishwa, hawakujua ni nini kinaendelea.
Naam.
Kwa hivyo hata sasa unapata pia nakala ambazo ziko hapa nje zinatofautiana. Kuna nyingi ambazo si za uhakika.
Safi.
Kwa hivyo hata sasa hatujui ni ipi ambayo ni ya kweli.
Naam, ni swala la maoni ya wananchi kutiliwa maanani ama kutiliwa mkazo linajitokeza. Tusonge mbele katika mada nyingine, tukio jingine. Kuna hii taarifa ambayo imeangaziwa na Willy Lusige, huyu binti wa umri wa miaka 13 kunajisiwa ama kulala na babake na nduguye tena kutungwa mimba. Nitaanza naye Muraya, maana unajihusisha na masuala ya haki za wanawake na watoto. Una hisia gani kutokana na kisa hiki?
Mimi kwanza nitazungumza kama baba. Sasa hata sitazungumza kama shirika kwa sababu nina watoto wawili wa kike. Na jambo hili wakati nilikuwa nasikiza ripoti yenyewe, imenipa uchungu mwingi sana kama mzazi wa wasichana. Na niseme kwamba hata koti ilivyoamua kumpa fungo la maisha, mimi naona hivyo si sawa, kwa sababu yule mtoto ameharibiwa maisha yake, amepata mtoto akiwa mdogo. Alafu ukiangalia hilo swala la mtoto huyu kunajisiwa, alianza kunajisiwa akiwa na umri wa miaka 11. Kwa hivyo yule bado alikuwa ni mtoto mdogo. Kwa hivyo hatujui ni madhara yapi mengine ambayo ameweza kuyapitia. Kwa hivyo huu ni mtoto ambaye anafaa kupitishiwa mambo mengi sana, na pia lazima apelekwe for psychosocial support, kwa sababu akili yake pia utapata kwa sasa haiko timamu kabisa kwa sababu ya lile jambo ambalo limekuwa likifanyika. Na jambo lingine ambalo linanipa uchungu sana pia ni kwamba pia ndugu yake pia alikuwa anajihusisha kimapenzi na mtoto huyu. Na sijui, unajua kuna saa zingine hata si swala la uzazi, kuna pia utu. Na mi swali ambalo najiuliza kwanza haswa kwa baba, ndio afikirie kumwendea huyu mtoto wake, ni nini alikuwa amekosa? Unajua, na ni kwa nini aliangalia akaona mtoto wake amfanyie kitendo kile. Kwa hivyo si jambo zuri na bado mimi ningeulizwa ningesema koti pengine inafaa iangalie jambo hili zaidi, kwa sababu mimi nafikiria bado kufungwa maisha si haki. Ndasema hivyo tu.
Naam, unasema haijatosha. Eunice, unahisi vipi katika kisa hiki cha kuwatua nyoyo za wengi?
Kwa kweli kabisa moyo wangu pia umevunjika sana kufikiria juu ya mtoto wa miaka 12 kwa miaka miwili tangu akuwe miaka 12, 1, 12, 13 akinajisiwa na baba yake na ndugu yake. Ni mambo ya kukasirisha sana na ya kuvunja moyo. Lakini nataka kushukuru koti kwa ile imeweza kusikiza hiyo kesi na kufika maamuzi ambayo imefika, na pia kushukuru polisi because kuna wakati ambao hizi kesi za kunajisiwa si rahisi zifike mbele na sio rahisi ziripotiwe na sio rahisi polisi wafanye uchunguzi kama huo mpaka ambapo mahali kesi imefika. Kwa hivyo ni kushukuru wote ambao wamehusika kwa hayo kwa hiyo kesi. Na pia kupea wale wabunge kina mama, jamii ina shida nyingi sana. Mtu anaweza uliza mama ama ule nyanya wa ule mtoto alikuwa wapi? Watu walikuwa wapi mtoto huyu akinyanyaswa miaka miwili yote na baba yake na ndugu yake? Wapi mama, wapi shangazi, wapi shule, wapi marafiki zake? Inaweza kuwa wote watu wawili, watatu, wanne walijua, lakini wakanyamaza. Kwa hivyo jamii inafaa iangaliwe.
Jamii.
Wale wanawake ambao kazi yao Ni kuangalia masilahi ya wanawake na watoto. Lazima wasimame, wajikaze, waende mashinani, waongee na wamama, waambiwe wanafaa kuongea hii mambo kwa kijumla na kushtaki
Swafi.
Lofty, nataka kuongeza kitu kidogo.
mambo kama haya.
Naam, nitakupa sekunde 30.
Sawa, haina shida.
Naam.
Hili swala la kutozungumza wakili, saa zingine unapata ule ni mtoto na pengine alikuwa anatishwa na baba yake, na wakati mzazi anakutishia, anakwambia ukifanya jambo fulani nitakufanyia hivi, mtoto lazima asikize, amsikize mzazi wake. Na nafikiria sababu yake sana ya kutozungumza ilikuwa ni vitisho kutoka kwa mzazi wake.
Naam, vitisho vimejitokeza pale. Na Mswafi, tusonge mbele katika tukio lingine la juma hili. Tuangalie uchaguzi mdogo huu wa Matungu katika muda usio mrefu, maana tumeona pia kuna swala la wanawake linajiingiza. Yule mama mjane anapelekana bega kwa bega, kichwa kwa kichwa na mtoto wake katika kiti hiki, wote wanakitaka. Kwa nini wasikae chini waelewane? Lakini kabla hapo tumemwona Daktari Mukhisa Kituyi ambaye alikuja Kenya siku ya Jumapili, alikuwa katibu mkuu wa UNCTAD na anataka kiti cha urais. Eunice, unahisi nafasi yake iko namna gani ya kuwa rais wa Kenya,
Daktari Mukhisa Kituyi amekuwa nje na siasa za Kenya kwa muda sasa. Alitoka Kenya ameenda
kutuwakilisha?
kutuwakilisha kule nje miaka zaidi ya 8. Kwa vile ni mimi kama Mkenya natoka pia hizo sehemu, akikuja akisema nataka kukua rais na tena anasema nataka kwenda kuongea na watu wangu wa nyumbani. Nilitarajia ya kwamba atakuja kuongea kwanza na watu, ajue hali ya anga ikoje, hali ya kisiasa iko vipi chini, watu wake wanataka akuwe nani kwanza, alafu aje aseme ndio nimeongea na watu wangu nyumbani, wameniambia nimetosha kuwa rais. Sasa pale huwezi jua kama ni kweli anataka kweli rais ama wajua haiko ha?
Anashtua anga aone kama watu watamtafuta,
Ama anashtua anga aone kama anaweza tafutwa, huwezi jua.
na ashatafutwa tayari, maana tunaona kuna picha mitandaoni, ako na Raila Odinga, ako na gavana Kivutha Kibwana na James Orengo pale, ashatafutwa Muraya. Kunani kama ashatafutwa, alitaka kutafutwa kama Eunice anavyoulizia.
Mi naonelea ndio alikuwa waziri wakati mmoja, na ndio amekuwa kule nje, ametuwakilisha vilivyo, ametuwakilisha vyema. Kwangu mimi vile ambavyo umeniuliza, naonelea angeanzia chini. Saa zingine ni vizuri kuanzia pale chini, ujuane kama vile Eunice alivyosema, juana na wananchi kwanza, kuwa kiongozi wa mashinani kwanza kabla uamue kuwa unataka kuwa kiongozi wa nchi. Na kuna pia watu wengine ambao pia wamejitokeza kama Kivutha Kibwana ambaye umemzungumzia, ambaye ni gavana wa Makueni. Yeye pia amekuwa pale, watu wameona ile kazi ambayo amefanya, kuna yale mabadiliko ambayo ameyafanya kule mashinani. Mtu kama huyo pengine akijitokeza, watu pengine wanaweza wakaangalia ni mambo yepi ambayo ameyafanya mashinani kwanza, kabla aje pale juu aseme anataka kuwa kiongozi wa nchi nzima. Lakini hii ni Kenya, Lofty. Na tunajua vizuri sana sisi kama watu ambao tunawachagua hawa viongozi huwa hatuchagui viongozi kwa maadili yao. Tunawachagua kwa umaarufu wao na zile hela ambazo sisi tunazikula. Kwa hivyo tuambiane ukweli, mi najua vizuri sana kuna viongozi wazuri ambao tuko nao ambao wanaweza wakaja wakawa hata ukiangalia pale nyanja za juu wanaweza kuwa viongozi wazuri sana, lakini hatufuatilii maadili. Ule wakati ambao kama watu ambao wanachaguana, ile siku ambayo tutaanza kuchagua viongozi kwa maadili yao, basi tutakuwa tumebadili mambo mengi sana.
Naam, kwa sababu tumegusia swala hili la kimataifa, mwelekezi wangu, naomba tuende kwa hili tukio jingine ambapo Ngozi Okonjo ambaye alikuwa waziri wa fedha nchini Nigeria juma hili katangazwa kwamba ndiye atakayesimamia lile shirika la Umoja wa Mataifa ama la kimataifa la biashara WTO. Tutaanza nayo Muraya, maana unajihusisha sana masuala ya wanawake katika ile Voice for Women and Girls. Je, unahisi wakati mwafaka sasa wa wanawake wa Afrika kuamka kutokana na tukio hili la Bi Ngozi?
Ni wakati mzuri Na kwanza nipongeze wale viongozi wa WTO ambao waliamua kumchagua yeye awe kiongozi. Lakini kidogo sijafurahia vile ambavyo ukiangalia vyombo vya habari vile ambavyo vimekuwa vikimzungumzia mama yule, kwa sababu hawaangalii uongozi wake alivyokuwa waziri wa fedha kule Nigeria. Wameanza kumuita mwenda wazimu, mama ambaye pengine ni mgumu kujihusisha naye ama vile ambavyo yafanya maneno yake, wanamuita hardliner. Ni mtu wa kujikanyagia. Kwa hivyo unaona kwamba na hiyo ndio shida kubwa ambayo tuko nayo hapa nchini. Pia sisi kama Wakenya unapata kwamba wakati mama yote anajitokeza, sisi huwa tunawabandika majina kwa sababu nitaanza na mama moja Martha Karua ambaye tumemuita Iron Lady kwa muda mrefu sana. Unapata kwamba kuna majina ambayo tunabandika ambayo si majina mazuri na ni majina ambayo hata tukirudi kwa wananchi wenyewe majina yenyewe haiwasaidii wakati ambapo wanataka kuingia uongozini. Kwa hivyo tunafaa kuwa tunaangalia kina mama na wasichana pia kama viongozi ama kama watu ambao wanaweza wakaongoza nchi. Nairobi Stock Exchange juzi walipitisha mswada wa kuwa na asilimia 30 ya kina mama kwenye bodi za kampuni zote ambazo zimesajiliwa na wao. Na hilo pia ni jambo zuri sana, kwa sababu kidogo tunaanza kuona umuhimu wa kina mama kuwa viongozi. Wakili hapa atakwambia, ukiangalia kamati yao ya Law Society of Kenya kwa sasa, utapata kwamba wako 13, 10 ni kina mama, watatu ndio wazee. Na ni vizuri saa hii tunaanza kuona kidogo watu wakianza kuona umuhimu wa kina mama kuwa uongozini.
Aha, naam, Bi Eunice, wakili wetu, unahisi vipi? Unahisia kama zake kwamba akina mama hujitokeza lakini hatuwachukulii kwa uzito kwa ile hadhi wanaostahili, tunawabandika majina eti kama anavyosema Muraya. Unahisi vipi wewe?
Kwanza ni kumpongeza Mama Iweala kwa kuteuliwa na nchi kupitiza 100, nchi 100 walikubaliana ametosha. Hakutosha kwa sababu yeye ni Mwafrika, hakutosha kwa sababu yeye ni mwanamke, hakutosha kwa sababu yeye anatoka Nigeria. Alitosha kwa sababu ukiangalia sera zake, usomi wake, ana ujuzi wa kutosha kuelekeza kazi ya hiyo WTO. Kwa hivyo ako pale kwa sababu anafaa kuwa pale kama kiongozi. So kuna wanawake wengi hata ukiona wanasoma sana, wajikaze kufika mahali amefika, na ni vizuri kwa sababu sasa yeye atapea wale ambao kama sisi wengine tunaweza kuangalia tuone wenyewe tunaweza fika pale. Bora tujikaze, tung'ang'ane, tuendelee.
Wanawake wa Kenya wajifunze nini? Sijui kama pengine kungetoka Mkenya, labda tumeona kina Amina Mohamed, Bi Monica Juma wakati fulani wakiwania viti fulani fulani katika ngazi za juu, Umoja wa Mataifa na kadhalika, lakini tujifunze nini kwa ujumla Eunice, kutokana na nafasi hii ama kwa sasa wanawake wa Kenya waamke vipi? Maana katika nyanja za kisiasa, kwa mfano kule Matungu tumeona wamesukuma wagombezi wawili ambao wote ni wanaume, wale walioungana watu wanne akina Musalia Mudavadi, Gideon Moi, Kalonzo, wote ni wanaume. Wako wapi wanawake katika hizi nyadhifa za juu uongozini hata Kenya?
Wanawake wako, lakini lazima tuelewe kuna sababu nyingi ambazo zinafanya wanawake hawakui kila mahali pali kuna malumbano. Ziko sababu. Lakini namuona tuko na katiba mzuri inaonyesha kwamba ndio tunahitaji wanawake. Kuna wale ambao tutawapea hizi nafasi wakifanya jambo fulani jambo fulani watapewa na nomination, kitu kama hiyo. Lakini kama wanawake kuna kitu ambayo wanaweza kujifunza kutokana na uongozi wa Iweala ni kujua cha kwanza, huwezi succeed, huwezi fanikiwa peke yako.
Huwezi fanikiwa. Aha.
Lazima ukuwe na team. Sa lazima ukuwe na watu ambao mnafanya kazi nao, wale ambao watakushikilia mkono kama yeye ameshikiliwa mkono, uweze kufanya nao kazi pamoja. Wanawake lazima wajiunge na vyama vya kisiasa.
Wasiogope.
Wasiogope, watafute viti kwa vyama vya kisiasa, washikane na wale viongozi wengine wanaume, alafu wajadiliane, wasonge mbele.
Aha.
Na pia wanaume Wanafaa kujua. Mahali mimi natoka kunakuwa na mambo inaitwa bullfighting. Ng'ombe wawili wanakuja wanalimana, fahari wawili.
Fahali wawili.
Sijui kama ushaona hiyo siku moja.
Nishaiona.
Kwa sababu kila wakati ng'ombe zile fahari wanaweza anza kukimbia mahali popote. Kwa hivyo huwezi pata wanawake sana pale.
Aha.
Ndio maana pia siasa saa zingine kukiwa na malumbano moto, kukiwa na vitu kama hiyo, sio environment, sio eneo mzuri kwa wanawake kiumbile.
Eneo zuri wanawake.
Kwa hivyo lazima pia tuelewe kwamba mwanamke ni mwanamke na mwanaume ni mwanaume.
Aha.
Tuweze kukubaliana ya kwamba lazima tuchukue watu vile walivyo na tuwa support.
Aha. Muraya, kabla kuchukua pumziko, hisia zako za kwamba mazingira ndo finyu ama ni wanawake wenyewe wanaogopa wanasubiri kuteuliwa nominations. Wewe unasukuma sana ajenda za wanawake.
Nasukuma sana ajenda za wanawake, hiyo ni kweli. Na kama nilivyosema, ukiangalia hata wakati wa kampeni, nitaanza na sisi wanahabari kwa sababu mimi pia ni mwanahabari. Na niulize, wakati tunatoa taarifa zetu, wakati tunapeperusha taarifa zetu, ni mara ngapi tunaonyesha kina mama ambao wanawania viti tofauti? Na nitaanzia kwa uchaguzi ambao ulifanyika Kibra wiki iliyopita. Tulienda na Kenya Editors Guild Kibra kusikiza maoni ya wananchi, na kuna mama mmoja ambaye alikuwa ni mgombea wa kiti cha ubunge cha Kibra, na swali la kwanza ambalo alituuliza ni, akatuambia yeye alipokuwa akipeana makaratasi yake kwa IEBC alikuwa mbele ya mgombea Owalo, na wakati alipeana makaratasi yake hakuna mwanahabari yote ambaye alimzungumza naye. Wakati alimaliza hivi, Owalo alipokuja kupeana yake, kamera zote zikawashwa, kila mtu akaja pale. Na ukiangalia wakati wa uchaguzi huo wa Kibra, kuna viongozi watatu ambao tulikuwa tunawaangazia sana sisi kama wanahabari. Ilikuwa ni Owalo, Mariga na Imran. So unaona sisi wenyewe kama wanahabari pia tunakosea hawa kina mama. Katika ugombea huo wa ubunge wa Kibra kulikuwa na wagombea 23. Kwa hawa wagombea 23, watatu pekee ndo walikuwa kina mama. Mbona hatukuona hiyo kama hadithi ambayo tungeweza kueleza ama habari ambayo tungeweza kupeperushia wananchi? Kwa hivyo nitarudisha lawama kwetu sisi kama wanahabari kwanza. Niseme kwamba hatuwapi kina mama nafasi ya wao wenyewe kujieleza, hatuwaangazii vilivyo.
Hatuangazii vilivyo.
La pili pia unapata wanaume wakati wanafanya kampeni zao, kama nilivyosema mambo ya majina, pia kuna matusi na njia zingine kidogo. Unajua kina mama huwa hawapendi matusi sana. So utapata mwanaume atakuja pale aanze kusingizia maneno kwa huyu mama. Utasikia akizungumzia maneno yake ya familia. Utasikia wakianza kuzungumza kuhusiana na mambo ya huyu mama ameshindwa na familia yake, ndio kwa maana sasa ataweza vipi kuja kuongoza wananchi mahali fulani. So unapata ndio ama mumewe amemshinda, ndio kwa maana amekuja hapa.
Kama ameshindwa na mume wake,
So unapata hizo sababu ndio hiyo sasa hii hapo ndio shida iko.
ama hata wanaangazia maumbile yake, ameumbwa vipi.
Yeah.
Hapo ndo shida ipo.
Kama naweza kuongezea moja tu.
Kwa sekunde 30.
Asante. Tunaweza kuona zile vyama vya kisiasa ambavyo vimeweza kuteua wanawake. Kama wacha nipongeze Wiper Party leader Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Kavindu. Na umeona mambo ambayo yamejitokeza kwa ule mama. Mama anajiweza, anaongea vilivyo, lakini kwa sasa unapata maneno ya watoto wake yanakuja, ule ambaye alikuwa mume wake wa kitambo anakuja kumkejeli na kufanya asiwe na confidence ya kuendelea mbele. Sasa hiyo hufanyika, lakini sasa tutaka kuhimiza wale viongozi wa vyama vya kisiasa wachukue wanawake ambao wanajiweza kama ule mama Kavindu, waweze kutembea nao, wawateue, ndio tuwe na wanawake wa kutosha.
Safi kabisa, na umetaja swala zuri kabisa ambalo ndio tutachukua pumziko hapo hapo, manake tukirudi kutoka pumziko Nick Wambua atakuwa katika kaunti ya Machakos kule, amemtafuta mwakilishi wa kike wa kaunti ya Makueni Rose Museo, ambao zaidi watakuwa wanazungumzia swala hili la ni kwa nini Mama Kavindu na viongozi wengine wanachukuliwa kama vyombo vya wanaume na wala si viongozi ambao wamejitokeza kugombea. Tunayajua yale ambayo yametokea wiki jana, wiki hii kati ya aliyekuwa seneta Muthama na Kalonzo Musyoka kuhusiana na huu mgombezi Kavindu. Kwa hivyo usiondoke mtazamaji, ni matukio ya wiki yanaendelea. Naitwa Lofty Matambo, salia papo hapo.